Ni majira ya saa 4 asubuhi, idadi kubwa ya watu wanajitokeza nyumbani kwa Mzee Mkwenya. Lengo lilikuwa ni kujionea kiumbe wa ajabu ambaye ni nadra sana kuonekana machoni mwa watu. Imezoeleka kuwa tangu enzi za mababu, pindi anapoonekana mnyama huyo, basi wakazi wa maeneo husika huweka vitu mbalimbali ikiwemo nafaka, hii ikiwa ni ishara ya kupata ubashiri wa jambo litakalojitokeza kwa siku za mbeleni, kama ambavyo inavyofanyika hapa.
Tuko na wazee hapa, tumemwekea kila kitu, mipunga, michele na kila kitu, pengine silaha mbili tatu, ndio tunaendelea na maombi hapo, lakini mpaka sasa bado hajatupa mwelekeo wowote. Lakini ni jambo la kimila na wazee wa kimila wanaendelea hapo na juhudi za kujaribu kumbembeleza ili walau aseme kitu. Kwetu kutokea mnyama kama huyu ni baraka kidogo, lakini kwa kuwa haonekani mara kwa mara.
Kumuona. Baada ya kuuliza wazee wakadai kwamba huyu ni kaka kuona. Hatua iliyofuata tulimbeba tukamleta, ndo tumekuja kumhifadhi kwenye hili eneo, kwenye hichi chumba. Mpaka sasa utaratibu ambao unaofuata ni utaratibu ambao wazee wa kimila wanataka kuufanya ili maliasili waweze kumchukua na kwenda kumhifadhi sehemu salama.
Kwenye kila jambo zito la namna hii huwa hapakosi mashuhuda.
Kia kwenye mahindi mwakao mahindi watu watapata. Akiangua kwenye mpunga hatari. Kwenye vyakula tu. Wazee wetu walikuwa hivyo. Na shughuli sasa ingekuwa ishapitia, lakini sasa tuko huko serikalini, uwezi mimi na shemeji yangu Kimaru hapa nikaambia tukamfiche na bwana mkubwa huyo. Yule kule kwetu kwanza kelele hataki. Leo yule kama mtu ajabu. Maana jana kuonekana tu hivi kutazama hivi watu hawakumuona. Wanakuja kushtukia kwa nyumbani kwangu.
Omba utuonyeshe mwaka huu tutapata chakula au hatutapata chakula. Kwa hiyo nilivyoomba akawa kimya, nikasema sasa naomba utuonyeshe kama unakubali maombi tunayoyaomba hapa, hebu nyanyua kichwa. Ndio maana mliona akawa amenyanyua kichwa kwamba anapokea maombi. Nadhani labda alikuwa anaogopa zile kelele za watu. Tena kama kweli kabisa unaona kwamba umekuja kwa amani zote, hebu tuonyeshe kutembea kidogo. Tunamuona.
Unachokielewa wewe kiimbeni, ili tutamuona yeye kama ni kweli ametujia kwa kuja miongoni mwetu.
Makonde aimbe Makonde.
Kama kuna kuwa na kasoro, basi inawezekana ikatoka. Kwa mfano kama jana walimuona hapo, anasema kama alipotea kidogo, na alipopotea baadaye akamwona kwa Mzee Mkwenya. Kwa mila kidasturi ya ukwetu kabisa, zamani walikuwa wanasema Mzee Mkwenya ndio uko safi.
Wakati hili likichukuliwa kama jambo la kushangaza, lakini kwa wengine ni kawaida tu. Na hapa ni baada ya kufika kwa afisa wa wanyamapori ambaye anasema kila wanapopata taarifa za tukio la namna hiyo hufika na kisha kuwachukua viumbe hao ili kuwapatia hifadhi kama nyara ya serikali.
Wako hatarini kutoweka. Wananchi wanaopata kama hivi kuna tamaduni ambazo zina associate na mnyama huyu kwamba anaweza katabiri njaa, anaweza katabiri vita, anaweza katabiri mambo mengi kutokana na tamaduni za mahali husika. Lakini sisi kama wataalamu wa wanyamapori tunaamini kwamba mnyama huyu ni kwa ajili ya uhifadhi na yuko hatarini kutoweka, ndio maana tukimpata kama hivi tunamchukua.